Jambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo ningetaka tuweze kuangalia insha, maswali ya kudurusu, na tutaangazia insha ya mahojiano na tahariri. Tukianza na mahojiano, huwa tunasema kwamba mahojiano ni mazungumzo yanayoendeshwa kwa mtindo wa maswali na majibu baina ya watu wawili. Kwa Kiingereza unaweza yaita interview. Anayeuliza maswali huitwa mhoji na anayejibu ni mhojiwa. Huandikwa kwa mtindo wa kitamthilia, yaani majina ya wahusika huwekwa kwenye upande wa kushoto yakifuatwa na alama ya koloni kisha kauli zao. Tuna mfano wa swali: umetambua kuwa wanafunzi wengi shuleni mwenu wanapitia matatizo mengi ya kiafya. Umeamua kumhoji nesi wa shule kuhusu namna za kujikinga na magonjwa mbalimbali yanayowakumba wanafunzi hao. Andika mahojiano kati yako na nesi. Haya, muundo. Kwanza tutaanza na kichwa cha mahojiano ambacho kitataja mahojiano ni baina ya kina nani, yanafanyika wapi na ni kuhusu mada gani. Andika kwa herufi kubwa na kipigiwe mstari. Kwa mfano, mahojiano baina ya Kiraja na nesi kuhusu namna za kujikinga na magonjwa mbalimbali yanayowakumba wanafunzi. Kutoka pale tunaweza anza na utangulizi na hujumuisha maelezo mafupi yanayoandikwa katika mabano yakifafanua hali na mazingira ya mahojiano, huandikwa chini ya kichwa. Na pia unaweza tanguliza kwa kusema yule ambaye unamhoji ni nani. Tukienda kwa mwili, mwili wa ile insha huandikwa kwa mtindo wa kitamthilia, majina ya wahusika huwekwa kwenye upande wa kushoto yakifuatwa na alama za koloni kisha kauli zao. Mhoji ni lazima uulize maswali ambao hujibiwa na mhojiwa. Wahusika wawe wawili, yaani wewe ambaye ni mhoji na nesi. Mhojiwa ni lazima atoe majibu kwa kufafanua zaidi. Baadhi ya hoja ambazo unaweza peana katika ule mfano, 1, kuna kula chakula chenye virutubisho vyote na madini, kuna kutotumia chumvi, sukari au mafuta mengi, kuna kufanya mazoezi, kuna kupimwa mara kwa mara, kuna kupikiwa vyakula vizuri, kuna kunawa mikono kabla ya kula, kuchemshiwa maji au yatiwe dawa kabla ya kuyanywa, kuna kupata chanjo ili kujikinga na magonjwa mengi kama COVID, kutochangia vifaa kama vitana na nyembe na mavazi ili kujikinga na magonjwa ya ngozi, kuna kulala ndani ya neti iliyotiwa dawa, kuna kufyeka nyasi karibu na nyumba na kutupa mikebe iliyo na maji, kuweka dawa kwenye vidimbwi ili kuua mbu na kutotumia vileo au mihadarati kama vile pombe na sigara. Kisha kuna hitimisho, na baada ya mahojiano kukamilika, mhoji anaweza kutoa kauli inaashiria kukamilika kwa mahojiano. Kwa mfano, anaweza toa shukrani zake kwa mhojiwa kama ishara kuwa mahojiano yamekamilika, kama vile wakipana mkono mhoji au mhojiwa anaondoka baada ya kuagana. Kutoka pale ningetaka tuweze kuangalia insha ya tahariri, na tunasema kwamba tahariri ni makala ya mhariri mkuu wa jarida au gazeti fulani, na anatoa maoni yake kuhusu mojawapo ya maswala ibuka. Na tuna mfano hapa: umegundua kuwa baadhi ya wanafunzi shuleni mwenu wanatumia dawa za kulevya. Ukiwa kiongozi wa washauri marika, andika tahariri kwa gazeti la Tuangaze ukielezea madhara ya matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi. Haya, muundo wa tahariri lazima pawe na kichwa, na kichwa kibainishe ni aina ya insha na mada. Tunafaa kuanza na kutangaza ni gazeti gani, tumeambiwa ni gazeti la Tuangaze, na ni tahariri kuhusu madhara ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi. Utangulizi ni lazima ni ile aya ya kwanza ambayo itaeleza maelezo mafupi kuhusu swala hili. Alafu ukifika kwa mwili, hapa ndipo sasa utatoa hoja zote, na kumbuka kwamba tulisema hoja lazima ziwe 8 na hoja zote zipangwe kiaya. Baadhi ya hoja ambazo unafaa kuzingatia, kuna kupata magonjwa kama vile saratani.
Ambayo huathiri afya ya mtumiaji. Kuna vifo kutokana na ajali au kutumia au watumiaji kukosa matumaini na kujitia kitanzi. Pia hufilisi watu kwa kutumia pesa nyingi hata kuuza au kuzikodisha mali zao ili kuzigharamia. Kuna kufukuzwa shuleni au kuacha masomo kwa sababu ya kudidimia kwa masomo. Pia kuna visa vya ubakaji kutokana na mhusika kutokuwa na maadili. Kuna kupotoka kimaadili, kwa mfano kuwa mwenye matusi, kupiga wengine, kuwa mgomvi na kadhalika. Kisha unaweza kuwa wazimu, jamaa anaweza kuwa mwehu akitumia zile dawa kwa sababu zile dawa huharibu ubongo wa mtumiaji kiasi cha kuwa mwenda wazimu. Huwa na chanzo cha mabadiliko ya kitabia, kuingilia uhalifu na maovu kama vile wizi ili apate fedha za kununua dawa, kuweza kujenga uraibu mbaya. Kisha kuna jamaa ya mtumizi kuteseka ikimuona mwenzao akiangamia kutokana na kuzitegemea dawa za kulevya. Pia huathiri ukuaji wa mwili na akili na huathiri uwezo wa kufikiri kwa kuua seli za ubongo. Pia kwa mwanafunzi dawa za kulevya husababisha kusinzia, kukosa matumaini darasani na kushindwa kupanga muda wao vizuri. Mwisho, jamaa anaweza kuwa mchafu kwa kutooga, kutofua nguo au kutochana nywele. Na asante sana mwanafunzi, usisahau kulike na kusubscribe hadi wakati mwingine. Shukrani.